Mambo vipi? Hii ni AyoTV Update na nadhani unakumbuka ile ajali ya MV Nyerere Septemba 20, 2018 kule Ukara, wilaya ya Ukerewe, kijiji cha Bwisya. Ilitokea ajali mbaya sana ya kivuko cha MV Nyerere kuzama majini na kuua ama kupoteza watu, maisha ya Watanzania 227. Sasa baada ya hapo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Magufuli iliahidi kwamba itajenga kivuko kipya kwa ajili ya kwenda kuwapatia huduma kutoka kijiji cha Bwisya kwenda kisiwa cha Ukara kule Ukerewe. Sasa leo hii tumeonyeshwa kivuko kipya ambacho ni MV Ukara, na mara baada ya muda mfupi tu tutakuwa tunashuhudia vile ambavyo kwa mara ya kwanza tangu kimeanza kuundwa kinaingizwa kwenye maji na ndio kitakuwa tayari kwa kwenda kutoa huduma kule Ukara, wilaya ya Ukerewe. Hii ni AyoTV Update na mimi naitwa Dula TZA.
Tukio moja muhimu sana la kukamilika kwa kivuko cha MV Ukara 2 ambacho kimepewa jina hilo, kitakachotoa huduma kati ya kisiwa cha Ukara na Ukerewe. Hii ilikuwa ni moja ya ahadi ya ujenzi wa vivuko vipya vinne ambavyo kimoja ndio hichi tunachoshuhudia leo. Mmeshuhudia wote kivuko kimeingia na ni hatua moja muhimu sana. Na kivuko hiki kwa sifa yake kina urefu wa mita 42 length overall na upana mita 10, na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 300 na magari 10. Na hivi sasa kazi iliyobakia kubwa ni ya kufanya kupima ili kuhakiki uwezo wa kivuko hiki. Tuna vipimo vitatu vinavyosubiriwa sasa ambavyo vitafanywa na wataalamu wetu kutoka Chuo cha Ubaharia DMI Dar es Salaam, stability test, tonnage test na inclination test. Hivi ndio vitakuja kuzalisha kitabu kinachoitwa Stability Booklet ambayo itaruhusu kivuko kufanya kazi. Wenzetu wa TASAC watakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakiki kivuko hiki kama kiko salama, na ndiyo hatua iliyobakia. Tunaishukuru serikali kwa sababu ilitoa fedha zote zilizokuwa zimepangwa katika mwaka wa fedha 2019 na 20 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko hiki. Naamini kukamilika kwa kivuko hiki kutakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Ukara ambao sasa walikuwa nasubiri kwa hamu sana.
Kwa huu mkoa wa Mwanza, sisi kwetu tunaoita mkoa wa kimkakati katika masuala ya feri, kwa sababu tuna visiwa karibu 54, lakini kwa sasa ambavyo wanakaa watu ni visiwa 38. Na utaona kwamba nchi nzima tuna vivuko 33 kama alivyosema, lakini vivuko 16 viko kwenye ziwa Victoria. Sasa utaona kwa nini nasema hii eneo ni la kimkakati, kwa sababu lina visiwa vingi na hawa wananchi hawajakosa lolote kwa Mungu, na wenyewe ni wananchi wanaostahili kupata huduma ya serikali yao inayowasikiliza wananchi. Jumla serikali imetoa bilioni 15.3 kwa vivuko vyote vinne, lakini kwa hapa Mwanza ni vivuko ambavyo kwa ujumla wake hivyo vitatu ni bilioni 10.0. Lakini hiki mnachokiona kilichoingia majini sasa ni kivuko ambacho tumelipia bilioni 4.2, lakini wataalamu hao wanaojiita wataalamu kuliko wataalamu wengine walikuwa wamesema kivuko hiki wangetengeneza kwa bilioni 22. Lakini tunamshukuru Mungu, lakini pia namshukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa sababu imeamua kwamba wataalamu wa Kitanzania watumike katika hili. Nichukue fursa hii pia kumshukuru na kuwapongeza sana ndugu zetu wa Songoro Marine kwa sababu wao ndio waliosema hapana, ni wazalendo wa hali ya juu, kutoka 22 kuja kufanya kwa bilioni 4.2. Hebu niambieni, ni vizuri tuwapigie makofi kabisa.
Leo ni siku ya kihistoria. Mtakumbuka mwaka 2018 tulipata ajali kubwa ambayo ilituhuzunisha sana. Kivuko cha MV Nyerere kilichokuwa kinasafiri kati ya Bugolola na Ukara kilizama kwa bahati mbaya na mamia ya wananchi walifariki, ndugu zetu. Pale pale Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa maelekezo kwa wizara husika kwamba taratibu za manunuzi ziharakishwe, kivuko kipya kitengenezwe ili kuwasaidia wananchi. Leo ni mashahidi, ni ndani ya takriban miaka miwili tu kamili Kivuko hiki kimekamilika na sisi wote ni mashahidi.